Dar es Salaam ambayo ilikuwa na sababu maalum kwa muda mrefu wakati wa kupigania uhuru na baada ya uhuru, uchumi wa Tanga takwimu zinaonesha ulikuwa ndio uchumi ambao unaongoza na kuendesha taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo nafasi ya Tanga kiuchumi ilikuwa ni nafasi ya kinara, si kwa viwanda. Tanga ilikuwa ndio pahala na kitovu cha viwanda, si kwa kilimo. Mkonge ulikuwa miaka ya 60 ndio unaoendesha uchumi wa Tanzania. Hiyo ndio ilikuwa nafasi ya Tanga. Wakati mwingine, na wazee wapo hapa, hata hii bajeti ambayo tunaisikia inasomwa bungeni, na wazee mtanikosoa, imekwisha wahi kusomwa hapa Mkonge Hoteli Tanga miaka ya 60. Tanga ilikuwa inaongoza uchumi wa Tanzania. Lakini tulivyozunguka majimboni tumeona nini? Je, nafasi ile ya Tanga, nafasi ya kuheshimika katika kuendesha uchumi wa taifa kiviwanda, kivikilimo na biashara ikoje sasa? Ukweli ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi baada ya uhuru kwa makusudi kabisa iliamua kuiua Tanga. Ushahidi wazee wetu wapo na historia inaonyesha kulikuwa na mkakati wa makusudi wa kuidhoofisha Tanga. Viwanda vya Tanga vikavurugwa, vikaharibiwa, vikauzwa kiholela na vingine vikahamishwa, vipuri vikaenda Dar es Salaam. Mkakati wa makusudi kuiua Tanga. Kilimo cha Tanga kikauawa kwa makusudi. Hayo ndiyo yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Na ukitembea kwenye majimbo unaziona dalili za wazi za Tanga inayodidimia kiuchumi. Mimi nimetembea majimboni, kilio kikubwa, Tanga haina maji. Ukitembea majimboni kuanzia Handeni vijijini, Handeni mjini, nimekwenda Kilindi, nimekwenda Pangani anakotoka waziri wa maji Juma Aweso, Tanga haina maji. Kweli sio kweli? Tumetembea Tanga, Tanga haina barabara. Majimbo mengi ya vijijini Tanga hali ni mbaya sana. Huduma za afya Tanga ni mbovu, hata hapa Tanga jiji afya ni mbovu. Wazee wa Tanga wamenilalamikia hawatibiwi. Kinachoitwa wazee matibabu bure hakieleweki Tanga. Tumeambiwa Tanga hadi ubaguzi ni mkubwa. Mradi wa TASAF hivi sasa wanaangalia wale wa CCM ndio wanapewa kipaumbele. Watu wengi wanaostahili kupata miradi ya TASAF hawajumuishwi kwenye miradi. Na nayasema haya makusudi, ndugu mwenyekiti, kwa sababu tumepata rekodi Mbeya, zoezi la sensa, zoezi nyeti kabisa ambalo ACT Wazalendo tunaliunga mkono sana, nalo linaingizwa UCCM. Na hapa Tanga yapo postcode CCM, sensa CCM, TASAF CCM. Na yasema haya kwa sababu ushahidi upo. Hiyo ndio Tanga tuliikuta vijijini.
Sasa Tanga ambayo ACT Wazalendo tuna maono nayo ni ya namna gani? Mambo matatu. La kwanza, ACT Wazalendo tunaamini eneo la kuanzia ni kule kule tulikotokea. Tuimarishe bandari yetu ya Tanga. Tuimarishe bandari yetu ya Tanga, kwa sababu bandari itachochea biashara. Tanga inaweza kuwa bandari ambayo inahudumia mikoa yote ya kaskazini. Tanga inaweza kuwa bandari inayohudumia hata Uganda, lakini bandari yenyewe inafisidiwa. Mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali anasema kuna ufisadi wa shilingi bilioni 65 wa kampuni ya Kichina ya Czech. Wamepewa hela na wao wakasubcontract, hela zinapotea, bandari haikamiliki. Tuwe serious kwenye bandari ya Tanga, tutaimarisha biashara, tutachangamsha Tanga. Mnanielewa? La pili linahusu mkonge na kilimo. Serikali inatamka kufufua kilimo cha mkonge. ACT tunasema tunataka mkonge na kilimo kwa ujumla wake kiwanufaishe wakulima wa kawaida. Maana namsikia ndugu yangu Hussein Bashe sema tunafufua mkonge, unamgusa mwananchi wa kawaida. Eneo la pili hilo. Na eneo jingine nimetangulia kulisema, kuifanya Tanga kuwa kitovu cha kibiashara. Maana ndio fahari yake ya muda mrefu wa historia kwa historia. Maono tulionayo kwa Tanga ni kuirejesha Tanga katika heshima yake ya kihistoria. Tunataka Tanga irejee kama eneo muhimu la kiviwanda, la biashara na eneo ambalo ni fahari ya kisiasa. Asanteni sana. Ili tuweze kufanya hilo, tunahitaji tujenge chama madhubuti Tanga. Tuanzishe safari Tanga iwe ya zambarau. Tuchukue mitaa yote, tuchukue kata zote, tuchukue majimbo yote, tuisimamie na kuiwajibisha.